Hakuna, hakuna, hakuna la kushinda. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna la kushinda. Hakuna, hakuna, hakuna la kushinda. Hakuna, hakuna, hakuna la kushinda Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna la kushinda. Hakuna, hakuna, hakuna la kushinda. Hakuna, hakuna, hakuna la kushinda Yesu. Kwa hiyo tutalika sasa mtumishi wa Mungu Albert aweze kutuombea Mungu kabla ya sisi kuanza ibada. Karibu.
Mungu Baba yetu, Mungu wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, uliona vyema tuwepo hapa mnamo asubuhi ya leo ili kuzungumza na dada zetu.
Amen.
Baba, tukukaribisha mara tena, sababu umesema katika neno lako wewe tusikose kuzaa. Ndio maana hao wamama wako hapa, tunawaombea baraka hata siku ya kujifungua kwao iwe siku ya amani na salama. Pepo zote za shetani ziendelee kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Amani yako, baraka yako iwe pamoja nasi kwa dakika chache, jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen.
Amen. Amen. Asante sana ndugu kwa maombi mazuri. Leo tuna neno fupi ambalo tutazungumza kabla ya kufanya maombi. Amen, amen. Nikisema amen na nyinyi mnaitika amen. Tuna neno fupi ambalo tutasikia leo kabla ya kufanya maombi, na neno hilo somo lake ni nafasi ya mwanamke katika ndoa. Haleluya. Tunajua sote ya kwamba ndoa ndio uti wa mgongo wa taifa. Taifa ambalo haikeshi kwa ajili ya ndoa za watu wake, hilo taifa linakufa haraka. Sababu ni katika ndoa watoto wengine wanazaliwa. Ni katika ndoa familia inakuwa. Na katika hiyo familia ndo kunatoka marais, ndo kunatoka mawaziri, ndo kunatoka wabunge, ndo kunatoka watu wa kila aina. Katika nini? Katika ndoa. Kwa hiyo ndoa ni uti wa mgongo wa kila taifa chini ya jua. Ulayani hivi kuna mataifa mengine yameanza kuzeeka, wanaanza kulia watatoa wapi wa vijana. Ndio maana wanaanza kuja kuchukua vijana Afrika kuwapeleka Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu hawakujali sana swala la ndoa. Ulayani hivi kumekuja ndoa nyingine aina mpya ya mwanamke kuoa mwanamke na mwanaume kuoa mwanaume, ambayo ni mpango wa shetani. Huo sio mpango wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kuzaa. Sasa vile kisa hawawezi kuzaa, wanaenda huko wananunua mnyama, wanaanza kaa na mnyama eti ndio mtoto wao. Mwisho wake ni kwamba wanadamu watapungua kiasi kwamba watakuja kuisha. Ndio maana inapaswa sana kuthamini kitu kinaitwa ndoa, kwa sababu ni uti wa mgongo wa taifa. Sasa mwanzilishi wa ndoa ni nani? Amen. Mwanzilishi wa ndoa ni Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha ndoa ya kwanza. Sasa leo hii katika dunia hakuna kitengo chenye kuwa na matatizo kama kitengo cha ndoa. Hakuna nafasi, kuna ngumi, watu wanapigana kama kwenye ndoa. Hivi gisi mko hapa, kuna wengine hapa hivi labda usiku wa leo hawakulala vizuri na amani. Wengine hivi wende walikokotewa masikio, sema umenyakiwa mmonga tu Mungu okomba wewe. Yaani kwenye ndoa kumekuwa changamoto nyingi sana sana, na hii imesababisha ndoa nyingi sana kuharibika. Tulikuwa tunazungumza na baadhi ya wataalamu wa mambo ya ndoa, wakatuonyesha ya kwamba mara nyingi sana, asilimia kubwa, ndoa nyingi zinaharibika baada ya miaka 5, miaka 10, miaka 15. Na ndio maana leo hii ni vigumu kupata vijana ambao wameoana wakiwa vijana na mpaka wakazekeshana katika ndoa. Hey, sio rahisi. Imekuwa vigumu sana. Watu ambao wanafanya miaka 30 kwenye ndoa na mume wake hajawahi kumfanya hivi. Wow, hiyo sio rahisi. Wengine wanazeekeshana lakini baada ya ngumi nyingi sana. Mama anaamka huku kote kuna vimba vimba, unamuuliza wapikwa na beni bo pesa apikwa niko nga webambashi. Kumbe walishinda wanapigana ndani ya ndoa. Kwa hiyo ndoa ina changamoto nyingi sana, haswa sisi ambao tunapokea wanandoa wengi kuja kuomba mashauri na kuuliza hapa tutembeeje, hapa tufanyeje. Hakuna chumba chenye matatizo hata katika makanisa kama vyumba vya ndoa. Ndio maana tumepata fursa hii.
Ya kuja kwenu nyinyi mama zetu. Tulipoambiliwa na wakuu wa hospitali ya kwamba jamani, mje mtoe neno, tukasema hii ni occasion nzuri sana ya kuongea uniquement na wanawake, ili wanawake wajue na nafasi yao katika ndoa. Amen. Sababu kila mtu akijua na nafasi yake, mambo yataenda vizuri. Si unaona kwenye mwili wako uko na macho, una pua, una kinywa. Hivi macho ikikaa nafasi ya kinywa, huyo mtu ataambiliwa yukoje? Ataambiliwa ni mlemavu huyo. Au masikio yakikaa nafasi ya macho, ina maana mama macho anaro na maso mai anayano. Ukitembea njiani watu watasema jamani, huyu ana tatizo gani? Huyu amezaliwa vipi? Ina maana daima kila kitu kikikaa nafasi isiyokuwa ya kwake ndo chanzo cha matatizo na ndo chanzo cha shida. Kwa hiyo sasa, mtu pekee awezaye kutuambia nafasi ya mwanamke katika ndoa ni yule mwanzilishi wa ndoa, ambaye mwanzilishi wa ndoa si nani? Ni nani? Ni Yesu Kristo. Wamama, tukishatambua nafasi yenu katika ndoa, je, mnaahidi mkitoka hapa mtakaa na nafasi zenu? Eh? Kweli kweli mnakubali? Mkitoka hapa kila mwanamke atakaa na nafasi yake? Biblia inasema hivi, naomba mnisikilize kidogo hapa. Biblia inasema hivi ya kwamba mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake mwenyewe. Sikiliza vizuri hapa mama. Kuna tofauti kati ya mwanamke mwenye hekima na mwanamke mwenye akili. Biblia haisemi mwanamke mwenye akili anatengeneza ndoa yake, hapana. Inasema mwanamke mwenye nini? Hekima. Mwenye akili, mwanamke mwenye akili ana PhD mbili, amesoma, iko licencié en droit, hawezi shinda sheria. Yeye à tout moment elle veut prouver à son mari qu'elle a raison. Anapenda ambie mume wake ya kwamba yeye c'est elle qui a raison. Hapana baba Monga, nilikwambia usifanye hivi, wewe ukafanya hivi, ulikosea. Mwanamke mwenye akili anajionyeshaga daima yeye wiwi chewe wakengomi waloba si yeye iko na akili sasa sio kilume ni wewe wikelele. Na hapo ndo kuna chance. So Biblia haikusema mwenye akili, Biblia ilisema mwenye nini? Hekima. Sababu mtu akiwa na hekima anajua hata kumaîtriser ulimi wake. Ikilele hano sinatenda, hano ninatenda. Kwa hiyo wamama, katika haya ambayo tutaona leo, nataka mtoke hapa kama wanawake wenye hekima. Byosi saka ni watu omboka wabelome hata ngalwe hata nde wane machia wasangana na beni oh kabisa wane machia tu akalo a asa asangana na beni o. Sasa sikiliza pointi ya kwanza. Haleluya. Pointi ya kwanza inayoleta shida katika ndoa njoo hii. Tamule na biki munamingilo mumwe mwandi. Ila mushibe emchwe byangeni. Pointi ya kwanza inayoleta shida kwenye ndoa, mpaka ndoa nyingi kuharibika, mpaka watu wengi kushindwa kuzeeka katika ndoa zao, mpaka watu wengi kumaliza ndoa ishakuwa na madore, wengine wanamaliza ndoa kula polisi. Neno haki sawa ya roho chweshile kidogo unapigwa kofi yale waya wa melody. Pointi ya kwanza ni hii: mwanamke katika ndoa anakataa kutawaliwa. Aliyekuwa wa kwanza na kutuambia nafasi ya kwanza ya mwanamke ni Mungu. Tufungue Biblia. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo. Bino tosoa to Biblia bino eh? So tulisema Mungu ndiye ambaye atatuambia na nafasi ya kwanza ya mwanamke katika ndoa. Sababu yeye Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Unaoingira vitu byoshanja. Kwa vile Mungu ndo mwanzilishi wa ndoa, yeye ndo anajua na nafasi ya mwanamke katika ndoa. Na mwanamke ukikaa na nafasi yako katika ndoa, amani tele sana. Hakutakuwa shida. Nafasi ya kwanza ya mwanamke ni hii. Nafungua kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Msikilize vizuri wa mama. Baada ya Adamu na Hawa kukosea katika shamba la Edeni, hano yale minjo ya kwanza, hano.
Mungu akaanza ambia mwanamke, si ndio ninyi hapa, si nyote hapa ni wanawake? Wengi hapa si ni wanawake. Naona mwanaume ni yule baba tu pale. Na huyu bwana hapa wa Saidi TV na huyu bwana hapa na mtumishi wa Mungu pale. Lakini walio wengi hapa, wote nyinyi hapa ni wanawake. Sasa Mungu akawaambia hivi, nyinyi wanawake, Mungu akasema hivi, Mwanzo 3:16. Nisome. Nisome. Okay, Mungu akasema hivi, akaambia mwanamke, yaani wewe. Akamwambia mwanamke, naanza soma Biblia. Huyu anayeambia mwanamke ni Mungu. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Virgil. Nafasi ya kwanza ya mwanamke hiyo. Kwa utungu utazaa watoto. Olochoyo botano namo yase. Olio maternité wenda na wota. Hakuna. Kila mwenye anaendaka kule ni uchungu. Ni neno la Mungu, usitukane mme wako ku maternité, kosa sio yake. Hajakosea chochote. Ni Mungu ndiye aliyesema. Hapana umesha kuwa kule omezekewa sokolome lola wakinchwe. Ye. Aita. Hakukosea chochote. Na watu wote wanatii hiyo. Wanawake wote wanazaa kwa uchungu. Obe mchongo, obe wa milo, obe wa chobolaya, obe wa chwa ole. Ukipenda kuzaa vizuri utazaa kwa uchungu. Oemo wache atasokia wale beni. Obe nkele shito, obe mloki, tobe mloki, utazaa kwa uchungu tu. Baloki tabachozaa kwa uchungu. Tabachozaa kwa uchungu. Batonga tabachozaa kwa uchungu. Kwa nini wanawake wanazaa kwa uchungu? Bila sunga ocho machongo ole. Kwa hiyo machongo leli kambola mwene ombe. Ona nzungu machongo mango atenda asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Ngobakalwa machongo leli kambo la mwene ombe. Jambo la pili. Wamama, si mnasikiliza vizuri eh? Jambo la pili, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Tamaa ya kila mwanamke iwe kwa nani? Kwa mmeo. Hapana moni mwi garso ya beni mosaka afulo ombaka yapendeza. Ye. Tale obe so tenda wapendeza obe oyumbuka. Hapana keresha ine akeresha mbakalo mwikeresha namu imwanza mikienge na miswelo yabo echa. Keresha ine ao kabele $50. Mashine yetu ngejela keresha ine enga $20. Aita na bocho wo pilipili osaye. Tomona bibio. Kwa hiyo hakikisha tamaa yako iko kwa nani? Kwa mmeo. Sikia neno la mwisho hapa. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye shungo ngene hapa. Naye yani huyo mmeo naye atakutawala. Tende amena. Ona obo mimi mingi basi mwatende amena. Hao wange mutende amena leo. Naye atafanya nini? Sasa mimi mule yano je wachitawaliwa na benu balome? Wamona oh sasa wachukwa watoto. Iya komina msawa. Sasa na hii ndo shida ya kwanza katika ndoa. Mnasikia wa mama? Wachitawaliwa na seke wa sokolo. Sababu gani? Njoo neno la Bwana. Ukitaka ndoa yako iwe na amani. Wamama mnasikia vizuri? Ukitaka ndoa yako iwe na amani, kubali kutawaliwa na mme wako. Hapa ni we wanelo mahala lefi iyo ucho ucho bivyo. Na wake bolefi bose hata wale ine wanelo macho bamecha iyo ucho bamecha ucho ucho bivyo. Wanelo macho bamloki iyo ucho mloki bivyo na wake boloki bose. Hata wale mbakomi walo onde wo bimwene walo tatelelo. Aha. Na mebe na lebe nibo one ay oni na itwa kimichenge yobe lomi ibonyekele. Kwa hiyo enda eye oni be onchwa na bonyekele. Sasa shida kubwa iko hapa. Wamama wa siku za leo hawakubali kutawaliwa katika ndoa. Mume wake anamwambia fanya hiki, ewe amo ema. Unaona mingi wao. Sasa hiyo ndoa hiyo haiwezi endelea, sababu hakuna mwanaume ambaye atakubali kutawaliwa na mwanamke. Mopika na mangumi olo e otale morwana.
Amen. Naambiaka wanawake hivi, hata kama huku unasonga ugali, sawa, omochuka chenge na mume wako anafika anakwambia nipatie maji ya kunywa. Hapana jibi bio mama be meso mama bio be meso bibo tomo mona kama ni mochuka bibi tomo mona. Hapana kumjibia hivyo. Amen. Wewe cha kufanya, acha ugali jikoni, nenda kamchukulie mme wako maji ya kunywa. Baada ya kumletea maji ya kunywa, endelea na kazi yako ya kusonga ugali. Kwa hiyo wanawake leo wameshaingizwa elimu mbovu na masemina ya hizi mashirika haya mashirika. Oh, tuko sawa 50-50. Hiyo ni injili ya shetani. Biblia inasema mme wako atakutawala. Tena mnaweza mkawe sawa. Mtawala na mtawaliwa wanaweza wakawe sawa sawa. Hii injili ya 50-50 ni injili kutoka kuzimu inakuja kupinga neno. Kwa hiyo mama, kuanza leo ona onda yobendo wahebe na alembe nacha ikekwa na seke wa mondo mbuka. Akikwambia mama fanya hivi, fanya vile, niwaambie siri fulani. Mwanaume yoyote hapendaki kujibiwa swali na swali. Na ndio shida ya kwanza. Ine nato cheube omosaka ole obe kuliko jongo bwenu bibo twitolele kama ulu suku nishina osimo to chini swali longe ama tomona abele osungwa esobele. Wewe niambie kwamba ni mosaka hospital. Sasa mwanaume yoyote ukianza kumjibu swali lake kwa kumuuliza lingine swali, bibi wanjiro ndaminjo bibi. Bibi wanjiro ndaminjo. Ninakuuliza bana bale ole. Wewe kuliko kuniambia bana ba elo masomo, unanijibia bibi ametwikelele kama chino sa bana ba elo masomo. Wanjiro ndaminjo bibi. Ukiulizwa swali leta jibu sahihi. Amen.
Amen.
Wanawake mnapaswa kujua kwamba nyinyi sio vichwa. Kichwa ni mwanaume. Huu ndio mpango wa Mungu. Ni Mungu aliyopanga hivyo, sio mimi, sio sisi. Sasa unaona ba emita wali obongo shimu imona, obongo shimu yecha. Ma mlomya ose wakili a oma. Tacho wachita wali wanam achana hata wewe wasoma masomo beni. Hata kama unafanya kazi kuka ONG hapo huku unapokea $2000. Bufranga bwako habutakufanya uwe mwanaume. Mnasikia? Wale walio hapa wanaopenda amani katika ndoa zao, naomba mfahamu hili. Nifungue tena kidogo hapa maandiko. Si mnapenda Biblia? Okay, nifungue tena Timoteo wa kwanza. Timoteo wa kwanza bino nimotenda mane makambu edi mosoma Biblia. Ehe, washaungwa mano mashilolewe na oo wake. Lakini ni mosoma Biblia. Na eno Biblia eno imuli kambola bene bene la mwene ombe. Nafungua Timoteo wa kwanza. Hii Biblia hii ndo mahali pekee pa sisi sote kukimbilia, na tukitaka kujua kweli tutaitoa hapa. Timoteo wa kwanza 2:12. Timoteo wa kwanza 2:12. Biblia inasema hivi. Msikie vizuri hapo mama. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. And then again. Simpi mwanamke ruhusa ya wala kumtawala. Njoo Mungu ule. Usijifanye mtawala katika ndoa. Ukianza kujifanya mtawala katika ndoa, unatoka nafasi yako. Yake maana wabe amato maye nafasi ya meso na meso nafasi ya mato. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kichwa sio wewe mama, kichwa ni mwanamume. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wake wa 3. Nasoma hapo haraka haraka. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wake wa 3 inasema hivi: lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kichwa cha mwanamke ni nani?
Mwanaume.
Sasa wewe mwanamke ukitaka kujifanya kichwa, maana wakalola waonda sasa mchwe oye ose Na makolo maele obanda bibo ekyo ndoa yolama. Aha. Ndio maana tunataka tuonyeshe hizi points ili kwamba mkitoka hapa mjue jinsi gani ya kuishi na waume zenu kwa amani, kwa kutii neno la Mungu. Amen. Mtu yeyote akitii hili neno na kuliishi, ndoa yake itatembea vizuri. Kukubali kutawaliwa sasa ni nini? Si ndio swali moto sasa? Sasa kukubali kutawaliwa ni nini? Kukubali kutawaliwa maana yake kufanya mapenzi ya Bwana wako. Sara, si ndio mama yetu wa kwanza? Aliita mume wake Ibrahimu bwana wangu. Kwa hiyo aliye na maamuzi ya mwisho katika ndoa ni mume wako. Hata kama ukisikia msiba kwamba mwana wa china lake na oobe akwa, wanawake wa Kibembe mnafanya nini? Obiyungo tuelelo tu obe lome taleo tanacho achi wasikala tu na bana obiyungo tu musaoni we nyaki washolobe benu wali bwela ishanu na wai ki abenu wa wabwela oye ale beni. Haleluya. Aliyekwambia wende ni nani? Aliyekupa ruhusa ya kwenda msibani ni nani? Umeenda kwa ruhusa ya nani? Wewe kaa kwanza hapo, subiri mme wako aje, washibwelewe tumepata msiba fulani fulani amefariki. Alafu yeye kama kiongozi, kama kichwa, akili nikalaka wapi? Macho inakaa wapi? Pua inakaa wapi? Midomo inakaa wapi? Na kichwa ni nani? Sasa wewe sio kichwa, obe wanjano bibi o. Hii ndio Biblia. Na kichwa ni mme wako omungwa. Mchwe hapana, obetole na akili, ole na akili ale we. Nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye ni jeshi, umoja ndugu yetu hivi. Akaniambia hivi, ndugu, sisi katika kazi ya kijeshi aliye na akili ni umoja tu, ni komanda. Wengine wote hatuna akili, tunafuata akili ya komanda. Komanda akisema boye na ni boye, hakuna makubisha. Hata kama wewe uko engineer na komanda sio engineer en génie civil, na wewe unaambia komanda, sisi tulisoma shuleni ku universite, hapa inapaswa kujenga hivi, si wewe ndio engineer eh? Na komanda pia akasema no, boye te bosala boye. Ya kwanza ni yengo tata. Tulikuwa na kamanda mmoja wa polisi hapa, alikuwa anaitwa Mongali, alikuwa ndugu yetu. Alitakaga piga mmoja wa roulage fimbo pale. Yeye alinibeba mimi kwenye gari. Baadaye wale wa roulage pale pale kurompo ya pale. Sasa wakashindwa kumpigia lusako. Baba we, akasimamisha gari. Akaita jeshi, ule polisi alikuwa pale roulage. Akamwambia, kwa nini hakunipigia sali? Boye komanda. Kwa nini ale kota akaingia mugari. Ale lala chini, yeye peke. Akalala chini. Akalala, ale kamata fimbo. Mimi nikamwambia, ndugu, sasa utapiga mtu na niko hapa. Hapana, hapana, usimpige, namwombea msamaha. Akasema uko na bahati mtumishi wako anakuombea msamaha. Ningekupiga, lakini sasa tutafanya 3 jours mu prison. Bali mfunga pale 3 jours, mais sasa wakumpiga. Ina maana komanda ndio mwenye iko na akili. Sababu akili iko mkichwa. Na kichwa ni nani? Tenda byangene ye obo mungo wewe bongwa. Kichwa ni mwanaume. Wewe mama sio kichwa. Kwa hiyo tatizo la kwanza ambalo linaharibu ndoa nyingi ni kukataa kutawaliwa. Ibe obongole ngambe. Onanja bwe ngambe ekyo ndoa yo owalobelo. Obala mabala mo mabele obe mwana wa mwanu e. Na ekyo mikenje tabia chasona tachicho owa. Tobenye kisi byolo chombibwa wa ete wa kaskili olyo mando matongo. Longe oyane ya mikenje mpaka wabona esobe olyo matata. Longe esobe nakatenda hale toka. Longe wa saki waye otola bala ayos. Mwisho wake wayokonjwa na egega. Yeso be shi ai. Yeso be shi ai. Kwa hiyo egega wabe na bwikera. Kwa hiyo wamama, pointi ya kwanza ndo hiyo, mkubali kutawaliwa katika ndoa zenu.
Apani basana wanlomo noso obiwike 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 lewela tike wanelo macho wete watenga ewe apani mona bibyo taichata emocho mama ocho watenga iyo lo chakola. Nataka uliza waswali ili niingie kwenye pointi ya pili. Je, munakubali wa mama mtatawaliwa? Ndio. Voilà. Hapana ndio Yohana, sababu Mungu iko hapa, malaika zake wako hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi kwa ruhusa ya Mungu mwenyewe. Nauliza tena, wamama mlio hapa, je, mnakubali kuanza leo kutawaliwa na waume zenu manyumbani? Ndio. Namona wale bange bafunga sola. Yaani amotani bo yes. Seke wa monga atawalire. Shina wacha vivi. Sasa hivyo gisi unakataa kutawaliwa na seke wa monga, amen, ujue kwamba ukifa utaenda kuzimu. Haleluya. Pointi ya pili, muda wangu nataka malizika. Pointi ya pili, mutangole anjocho, ambayo inasababisha ugomvi mwingi katika ndoa. Mnajua pointi ya pili ni pointi gani? Pointi ya pili inayoleta vurugu sana katika ndoa zenu wa mama ni kutokujua kuwasiliana na mme wako. Haleluya. Kutokujua kuongea na mme wako. Biblia inasema hivi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mme wako angali kuneno moja, wewe ulishakuwa kwa maneno 15. Haleluya. Hii swala ya kukosa mawasiliano inafanya watu wakorogane kwa mambo madogo madogo sana. Nitawapa mfano mmoja tu. Ndoa moja iliharibika kwa sababu tu ya chemise ya bleu, shati ya rangi ya blue. Ilikuwa hivi, mme wake akamwambia jioni, mke wangu we, kesho jioni nitavaa shati ya blue, uinyoroshi hiyo shati, nitaivaa kesho asubuhi. Unasikia mama? Ndiyo nasikia. Kesho nitavaa shati ya blue, sawa sawa. Wakalala. Mama akasaulika kunyoosha shati. Wabo ibeleli eta byowelo ete kuliko sasa bana sauti ya ose. Asubuhi ikafika, mme wake akaanza akaambia mbele ya shati ya blue ni wate ni obotoyo londa no se o yani shati mpaka mimi niamke sababu ya shati tu au na enge yo maronda ii kaambia basi yaishi hapo sasa, nitafute shati mimi mwenyewe. Akaenda mu armoire akaanza tafuta shati yake, haoni shati. Anatafuta shati, haone shati. Anamwambia mke wake, si nilikwambia jana uniandalie shati ya blue, ile shati iko wapi? Sema tafuta tu shati kule. Mme wake mule mkutafuta shati, anatafuta shati na iko anasema, huyu mwanamke mie mbona iko sawa mwenye iko mlozi kabisa. Mie jana ndio nilimwambia anitafutie shati, aniandalie shati. Hakuna shati. Eske hivi tunaoa au tungali mfano ya kuoa? Mwanamke nani kabisa huyu mwenyewe anakosa kushughulikia mume wake? Mwanamke mwenyewe ajali, analala tu pale na kumbe kule kukitanda mke wake na yeye anasikia. Mke wake anaamuka aboera ashile yanu bibi kabisa lomba kalwa shati nose itoma motenda bibi byose binwa bibyo. Amen, amen. Mule mukutafuta tafuta mme wake akapata ile shati, lakini shati haigomewi. Ene nami nale milale. Mme wake anamwambia mbona shati haigomewi? Sema ulishasema maneno mengi sana. Na hii maneno yote nilikusikia nilikuwa ninalala. Hii haiko shati. Una kitu kingine huku unatafuta. Ndio maana tena jana, ndio maana tena juzi, ndio maana tena mudemila vende, wewe baba Sokolo uko na mwanamke mwingine. Aela. Mungu mawasiliano eh? Ela baba Sokolo abeni ale ose. Amen, amen. Baba Sokolo au ni uko na mwanamke mwingine. Au ngaji je? Kwanza wewe jana nilikwambia uniandalie shati. Shati ya kuiandaa. Longo mwecha lomo. Nde nashika na okomba sasa. Na kuliko utulie tena unapandisha bose babele baela.
Amen. Kutokujua mawasiliano katika ndoa. Baadaye baba Sokolo anasema basi. Mwanamke anaanza tulia. Anasema lakini bwanangu iko na rezo. Yeye aliniambia tangu jana muandalie shati, sikuandaa shati. Mimi njoo niko mumakosa. Hapana kabisa. Hata nisimsemeshe tena. Mimi naikala chini. Mwanamke anashuka lakini mwanaume bado anafanya nini? Anapanda. Mwanaume anavaa shati anaenda kukaa kukazi. Huku mwanamke kwenye anasikia anakamata simu, anapigia nani? Shoga yake. Baba Sokolo leo juu ya shati ya bleu alinisema. Mwanamke kule shoga anamwambia yes, ovyo mubwele bwele yes, aibe ine. Aine waba shinyaka. Shina wacha mama. Ete na bosa kali. Tena huyo naye anapanda. Ni kweli kabisa ananionea, akirudia kukazi na olochewe kama nilishinyaka. Amen. Mwanaume kutoka kukazi anapanda, mwanamke naye kunyumba anapanda. Beni obora beni karibu taole. Anauliza mke wake, chakula iko wapi? Fyoto amu fyoto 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 fyoto. Mwanaume anaona bugali anapiga bugali sabati. Hivi koze ni nini? Shati ya bleu. Mwanaume anarudia kunyumba kukazi tena. Si ilikuwa duzere ile. Kurudia kukazi anaambia wenzake habari. Eh bwana, mke wangu sijui kama ni nini. Nilimwambia kaniandalia shati ya bleu, lakini ono wenzake anambia bo pele abi chano twenda ni mwichopa ano amandamela dene. Anapiga chupa ya kwanza anashuka, chupa ya pili anashuka, chupa ya tatu anashuka, chupa ya nne ate. Mwanaume akishalewa hawazaki ugo, yaani yashikyo kwa byosi byose ito ite no. Taiki mtana meseroge. Huko mwana kunyumba mwanamke anafanya nini? Anapanda. Wakaishi hayo maisha wiki 5. Wiki ngapi? Wanakorogana juu ya nini? Ya shati ya bleu. Na ndio kisi matatizo mengi yako katika ndoa. Wengine wanakorogana katika ndoa sababu tu ya glass. Wengine hao wenyewe walikorogana na ndoa ikaisha juu ya glass. Aba endeto glass yetu isola make be eyo ano. Sawa na be eyo baadaye. Ngemu oma mwana oma ya glass ya ila se ya bele. Na obola bile. Na obola to glass obe no. Obe sasa okole to glass. Amen. Kikubwa wa mama mango manyamda beni wiongea nao be mlume o itobeni. Haleluya. Obona mwana we ahela ale ono banda. Eh? Bwele we saki wa sokolo oh anilo ono ose. Oh cha ono chonjanga oh no tu ane asebya ngeni. Sababu kutokujua muda wa kuongea na kipi cha kuongea macha nacho bana na binwa byangene na laza yangene. Kuna mama mmoja, niwape mfano mwingine, alizini na mwanaume mwingine nje ya ndoa. Si mnajua kama ni dhambi hiyo eh? Lomba kalwa eno ngi tango tendano benu mumu eta eta masambia na echo ele sambe o wa ngatwa tu. Mnajua tatizo yake ni nini? Ole bino mpaka eno echanga mwana ashile nami amo mabele na tike sekale bele. Mwana abochwa ole nao museke wabana ntala. Ole nao ngeseke wikola mwenda. Ole nao ngeseke obe wiki bino byose bitobe wikelele. Ole nao ngeseke wile pa mamoto. Na ole nao ngeseke wanjwele wiya oyo salo ya. Na baba bose bana chikio bolewe mwana ale obe mwana ale obe mwana ale obe mwana ale obe. Ba mama, hiyo ni dhambi. Msimame katika kweli. Sasa inatokea aje sasa? Mwana abochu. Hey, eh. Betu ndi ba madossier betu bato ba makanisa ndi mwike bibo eh. Mwana aoma. Aikelele kelele nibo oya asokolo iseki. Kumbe asokolo abila seki wile pama moto. Mwana ola sile ntonzima sasa machana achu. Ona asokolo tachoba soche. Soche achoba monga. Asokolo nake tabira mungu. Iniwa lelo cho mwana. Iniwa ocho ocho mwana. Lulusuko shwani bwa imeshila seke wachukwa watoto. Kwa hiyo wamama msimame katika kweli. Hapa ni bana tamaa ya faranga. Faranga tu ichoba ya hela. Na mwa mnaambia watoto kweli. Bino menosi mwikelele no endelee lakini mwikelele. Obanya bashakonjo wikelele. Ke no enda yenu.
Malgré que nalo nyatana elake na elake na elake, lakini eno enda eno hele yelake wike kweli wela oya mwene akenda yakenda. Huwezi peleka damu isiyo ya mtu fulani umpachike mtu mwingine, ni dhambi. Kwa Mungu mama. Hey, hao mu Mungu abo bitenda nziwa mbakalwa mwingela mdange ebyo mupika mesa bo bimwene aseole ah ao ocho bwana abwela ine kabisa. Aho labe nenene lombakalo binwini imwene binole yalo ngile na banachi nabo banachi bosi biru ale nimubopanga kila mtu enende ele yobe ende bigo muache hayo maisha wa mama. Amen, amen. Tenda amen abo olo amen, amen. Na obweleo ya mtu sasa. Huyo mama akatoka nje ya ndoa akaenda zini na mwanaume mwingine tofauti ya mme wake. Bwana we, akaja analia, "Mchungaji, tumishi, nisaidie, Mungu amenihukumu, nimezini na mwanaume mwingine." Wewe umefanya nini? Nimezini na mwanaume mwingine. Nikamwambia mama, hiyo dhambi umekosea mme wako, hujakosea mchungaji, hujakosea padiri, hujakosea askofu. Woosela ale ome mlume, na dawa pekee ni kutengeneza kwa mme wako. Ye ana ya kaine najua gisi oya kaine na wale amama hata kuua, lakini hakuna dawa nyingine. Usilogwe eti utapiga tu magoti, "Mungu nisamehe nilizini," na eti inaisha. Hapana, mpaka oye bwana. Sasa akaniambia nitafika kwake haye, sababu nikimwambia tu gisi namjua mme wangu atakamata mpanga. Kaambia mama, sikiliza hapa kwenye pointi ya mawasiliano. Nikamwambia wewe ni mwanamke, unapaswa kuwa na namna za kuwasiliana omolochene sama.